E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii, ndicho kitu ambacho na kuletea hivi sasa. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa, Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. E bana, michezo ya CRDB Federation Cup inaendelea na siku ya jana Young Africans alicheza na TMA na kupata ushindi wa goli 1-0, ushindi ambao mashabiki wa Yanga na wadau wa soka kwa hadhi ya Young Africans wanauona kama ni ushindi mwembamba sana. Na jana tulifanya interview na MCHOME Mapovu baada ya mchezo kuisha, lakini kwa upande wake yeye akadai kwamba Young Africans inatembeza dozi kutokana na timu vile ambavyo inavyokuja, akisifia TMA ilikuwa na mpango kazi mzuri sana kuizuia Young Africans. Sasa leo Simba Sports Club anacheza mchezo wake wa CRDB Federation Cup na itakuwa ni majira ya saa 10 za jioni kwa saa za hapa Tanzania, na akikichapa dhidi ya Dodoma Jiji. Simba anakutana na timu ambayo inashiriki ligi kuu bara, kwa hiyo hii ni mechi ya hadhi ya ligi kuu bara, tofauti na mchezo wa jana wa Young Africans ambapo walikutana na timu ya daraja tofauti na wao. Sasa MCHOME Mapovu anatoa komenti yake kuelekea mchezo huu, yeye akidai kwamba timu yake leo inaweza ikapoteza. Anaona kabisa Simba Sports Club kwenye mchezo wa leo kwao ni mgumu, lakini kingine akisema kwamba kwa anavyoiona Simba kwamba haiwezi kuwa bingwa msimu huu kwenye kombe lolote ambalo wanashiriki. Hebu nipe komenti yako kabla ya kumsikiliza MCHOME Mapovu. Kwa unavyoiona wewe Simba, unadhani Simba inaweza kukosa kikombe chochote msimu huu? Yaani kwamba NBC Premier League wakose na hata CRDB Federation Cup wakose? Hebu msikilize MCHOME Mapovu kile ambacho anakisema, halafu niachie komenti yako hapo chini.
Guys, kuna watu wanajipa moyo eti Simba anaweza kuwa bingwa. Wallahi na hapa hata kikombe cha kahawa hatushindi. Labda Yanga ahame nchi hii. Kwanza msemaji ana gundu, msemaji wa Simba ana gundu, ana nuksi. Baada ya yetu kuingia Simba tukaanza kupoteza vikombe. Nyamfuatilii kipindi kwa Manara Simba ilikuwaje? Msemaji wetu Ahmed Ally ana gundu. Kwa swala la ubingwa wa Simba haliwezekani. Hata hiyo CRDB ambayo tunahisi tuna nguvu ya kupambania hakuna. Mimi nawaambia. Na leo Dodoma leo anafanya yake. Shwa tunatolewa. Timu ina msemaji ana gundu, ana nuksi yule. Wewe timu unakuwaje bingwa? Wewe msemaji uko busy kuongea na mashabiki. Uko busy kudili na mashabiki, kuongea na wachezaji. Wachezaji hawana hata motivation speaker. Wana wanjani wamerelax. Eti wataka Simba iwe bingwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza leo Dodoma leo anafanya yake. Nye Dodoma sikilizeni. Golikipa tuliye naye, nye pigeni tu on target. Masuala mengine mwacheni yeye. Kila timu iliyofanikiwa kupiga on target kwa Kasali walipata matokeo mazuri. Dodoma nye pigeni tu on target, mambo mengine mwacheni Kasali. Mwacheni Kasali, ni golikipa mzito Kobisi. Pigeni tu on target muone shughuli. Golikipa mbovu, msemaji ana gundu. Timu inakuwaje bingwa? Subirini muone. Haiwezekani Simba kuchukua ubingwa msimu huu.
Huyo ni MCHOME Mapovu. Hivi ni ya kweli ambayo anayasema pia kuhusu Ahmed Ally, akisema kama hana bahati baada ya kuingia Simba Sports Club haichukui vikombe, akimlinganisha na aliyekuwa msemaji wa zamani wa Simba Haji Manara. Anasema kipindi Haji Manara akiwa Simba, Simba ilikuwa ya mafanikio makubwa sana. Sasa MCHOME Mapovu hiki anachokiongea unadhani anakiongea kimchezo au anakiongea labda ana tofauti zake binafsi na ambaye msemaji wa Simba hivi sasa anaitwa Ahmed Ally? Hebu niachie kwa maoni yako. Lakini kwa upande wangu naona performance ya Simba iko vizuri msimu huu, lakini akizungumzia kwa upande wake Ahmed Ally, Ahmed Ally ndio msemaji ambaye amepata mafanikio ya Simba Sports Club kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwake ni credit kubwa sana. Hayo ni maoni yangu mimi binafsi, sio ya MCHOME Mapovu. Maoni yangu binafsi kwa Ahmed Ally, ni msemaji ambaye amepata mafanikio makubwa sana kwenye upande wa CAF. Simba imefika fainali kwenye kombe la shirikisho kule CAF. Sasa MCHOME Mapovu kama anaweza kunijibu kwenye hili pia anijibu kwenye upande huo. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo msemaji ambaye amewahi kuwa Simba ameyapata ni Ahmed Ally. Lakini kwa upande wake yale ni maoni yake yeye. Sasa nayo niachie maoni yako kwa hiki ambacho anakisema MCHOME Mapovu kwa Ahmed Ally, lakini pia kuhusu Simba kubeba ubingwa msimu huu. Kwangu ni 50-50. Wewe maoni yako yako vipi?
Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana, udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana Brand Hotel. Unapofika Dodoma upate huduma poa, huduma safi kabisa yenye viwango vya juu vya hadhi ya kimataifa. Unapoizungumzia Dodoma, taswira halisi hivi sasa, sehemu nzuri ya kupumzika, sehemu ambapo unaweza ukapata utulivu mzuri, sehemu ambapo unaweza ukaifurahia Dodoma, sehemu ambapo unaweza kufurahia mtoko wako, vacation yako ni moja tu, ni Brand Hotel. Wana accommodation nzuri kabisa, wana mandhari nzuri kabisa kwa viwango tofauti tofauti. Wana restaurant nzuri ambapo ukifika pale utapata chakula kizuri, vyakula vya aina vyote vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika vinapatikana pale Brand Hotel. Wana baa kubwa ya kisasa, baa ambayo kuna vinywaji mbalimbali pale, soft drink, hard drink zote zinapatikana. Wale wapenzi wa cocktail, mocktail zipo pale zinatengenezwa. Leo ni weekend, fika Brand Hotel kuenjoy mandhari nzuri ya mkoa wa Dodoma na picha za sikukuu, picha za Eid el-Fitri, Pasaka. Tembelea page yao ya Instagram kupitia @brand_hotel ujionee pale ambapo Brand Hotel wakiandaa sherehe yao au pool party yao vile ambavyo inavyokuwa. Bwana, ilikuwa ni noma sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimekaa pale Brand Hotel wiki nzima, mtu ambaye nimefurahia sana huduma zao. Kwa hiyo ninachokuambia hiki ni kitu ambacho reality. Hebu tazama picha vile ambavyo Brand Hotel inavyoonekana. Tazama mandhari nzuri, lakini wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya vikao, sehemu tulivu, kumbi kwa ajili ya mikutano, basi wanazo hapo Brand Hotel. Instagram page yao narudia tena ni @brandi_hotel, yani @brandi halafu kile kimkato cha chini hotel. Hao bwana ndio hoteli bomba hivi sasa. Ukizungumzia pale Dodoma basi ni Brand Hotel. Wanatoa huduma nzuri kwa bei nzuri, affordable kwa viwango tofauti tofauti. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300. Hawa wanaitwa Brand Hotel.